Wewe ni maandazi. Tena huyu ni maandazi mabichi. Baga. Unapigwa na mwanamke.
Lina, wewe usijali. Mkuu amesema atakulinda. Kwa hiyo kazi yako wewe ni kufanya kitu hicho kimoja tu, ni kusikiliza anachokisema yeye na kufuata anachokitaka kutoka kwako. Sawa?
Hapana, mi naona bora nijitoe kwenye huu mchongo, maana naona kifo changu kabisa. Tale si mtu wa kuchukulia kama mnavyomchukulia nyinyi.
Tasha, mbona uko hapa?
Tale, nimeshindwa kuvumilia kabisa wewe kukaa hapa. Ukono ukiteseka na mimi nipo? Hapana, siwezi.
Lakini ni sehemu hatari sana.
Tale, usijali. Mimi niko fit. Usijali kabisa yani.
Pesa ulienda kuzichukua.
Tale, I'm sorry.
Samani ya nini?
Nilichelewa pale kufika. Nilikuta pesa tayari hazipo. Ningefanya nini sasa?
Nini?
Tutajua tu nani alizichukua hizo briefcase. Fikiria kwanza kutoka hapa.
Okay, sawa. Sasa tutafanya hivi. Tukitoka hapa tutatawanyika. Tumelala.
Kama utakavyo.
Mdogo wangu!
Mwanangu mtoto vipi babu?
Kaka, tafadhali tunaomba turudishie hela yetu.
Unasemaje? Unataka pesa uongo?
Dada. Dada. Dada.
Wa, sikizeni nyie makinda nyie. Unampenda sana dada yako wewe?
Wacha!
Baba. Tale kafika. Ah, ili menyewa ili. Kani
Warudishie pesa yao hawa watoto.
Au sio? Wewe kama nani yani? Yaani kirahisi tu unaniamrisha mtu kama mimi. We kama nani yani? Wasikia? Shughuli zako mwanangu kaimbe tarabu uko sawa? Nisikilize. Mimi namba chafu mwanangu, au sio?
Unaniangalia tu, si ndio? We bubu. Wewe nakuuliza wewe kiziwi? Nisikilize. Wauni watu chekeshi mwanangu, au sio? Poa, nitakufanya mna. Wewe huwezi kusema mimi niwarudishie pesa zao, unajua mimi ni nani yani? Nisikilize wewe, acha umama, sawa?
Katema, are you sure this is not a trick?
Cool.
Because I know Tale. Ni mjanja mjanja sana.
Yeah, I'm sure. Kwa sababu nilimpapasa papasa na baada ya kumpapasa kumuonesha kuwa naweza nikachukua maisha yake. Hapo ndo alipoogopa akakuhitaji wewe mwenyewe mkuu.
Ulimfinya. Kazi nzuri kijana wangu.
Asante sana mkuu.
Asante sana kaka.
Brother, asante.
Unawaona hawa watoto wanatafuta kwa nguvu zao zote ili wapate hela ya kula, lakini wewe kwa sababu una nguvu unataka kuwanyang'anya pesa yao. Kwa nini hizo nguvu usizitumie kutafuta hela halali?
Wanisikilize. Wanisikilize mwanetu, sawa? We nani yani? We nani unifundishe mimi namna ya kutumia nguvu zangu? Oa. Hii namba chafu mwanangu, oa. Umeniotea kwa leo. Ila siku tukikutana, oa nibwage. Oa. Niachie mwanangu.
Nitakusubiri pia tena kwa hamu.
Nibwage. Oa niachie. Oa. Dadeki. Hivi ufalo ananionaje mimi? Ananiacha mimi naazilika hapa nadhalilika. Kubaba babeki. Alafu namdai, oa, namdai buku langu.
Baga! Baga! Baga!
Tale yuko wapi?
Mkuu, mimi sielewi. Ila mkuu, samahani.
Hauelewi kivipi? Wakati wewe ndio uliachwa umlinde.
Mkuu, nimevamiwa na mwanamke ambaye amevalia full jeans na max nyeusi pia na kofia nyeupe.
Lakini mkuu, mbona kama huyu mtu tumepishana naye muda si mrefu?
Ni maandazi. Tena huyu ni maandazi mabichi. Baga,
Naam mkuu.
unapigwa na mwanamke. Mwanamke anakufanya unaharibu kazi yako Baga. Kile kikuku kidogo. Katema, mkuu, hakikisheni mnapotoka hapa mnaenda kumtafuta Tale na hicho kikuku kidogo. Baga,
Naam mkuu.
hii isijirudie tena.
Sawa mkuu.
Unakuwa laini laini tu. Wewe kupigwa na malaya.
No.
Katema, mkuu, narudia hili kwa msisitizo. Hakikisheni mnarudi na Tale na huyo malaya. Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Msirudi hapa bila huyo malaya na Tale, la sivyo mfie huko huko.
Mzembe wa kipumbavu sana.
Beni, tangu tuliokote hilo kila siku naliangaliaga tu. Sala nini umeshindwa hata kulitupa?
Unajua nini? Mimi nahisi kabisa humu ndani kutakuwa kuna kitu cha thamani.
Kwa nini?
Unaziona hizi namba? Ili dude ili uweze kulifungua lazima uwe na password kupitia hizi namba.
Acha kuota ndoto za mchana bwana. Hivi dudu umelikuta lipo kwenye sehemu ya uchafu. Hivi unadhani aliyelitupa yeye alikuwa hana akili?
Mina, milo yangu hailiziki kulitupa hili dude. Kwa sababu mimi nahisi kabisa humu ndani kutakuwa kuna kitu cha thamani sana.
Hebu kwanza usinichanganye. Leta hapa nikalitupe, maana nakufanya unakuwa mwizi.
Subiri. Twende.
Wapi?
Nifuate.
Kevin, mbona umeniita sehemu kama hii? Haufahamu kwamba sio vizuri kuonekana sehemu za starehe kwa sasa?
Najua mpenzi, ila ondoa shaka, hakuna mtu ambaye anaweza kukufahamu hapa.
Hata kama nafahamu sisi ni wapenzi, lakini sio vizuri. Na ukizingatia mume wangu amefariki siku sio nyingi.
Hilo naifahamu. Lakini sasa kulikuwa hamna namna, kwa sababu mimi kuja nyumbani kwako siwezi kwa sasa, na hili swala tusingeweza kuliongelea kazini, na ndio maana nimekuita sehemu kama hii.
Okay, tuzungumze, lakini kwa haraka haraka.
Okay, sawa. Ehe. Vipi wale watoto wa mume wako umeshafukuza nyumbani?
Ndiyo,
Safi. Kwa hiyo plani yetu inaenda kama tulivyopanga.
ndiyo, lakini kuna sehemu haijakaa sawa kama inavyotakiwa.
Ondoa shaka mpenzi, kwa kuwa mimi niko hapa, kila kitu kitaenda sawa. Niende kwenye point. Mpenzi wangu, nina shida,
Shida gani?
nina shida na hela
Kiasi gani?
kama 800,000 hivi.
Sasa Tale ametorokaje na pesa hazijapatikana? Mbona mimi nilikuwa makini, nilihakikisha pesa alikuwa nazo. Inakuwaje sasa pesa kawa hana?
Ndio hivyo. Hivyo ndio ilivyokuwa. Na mkuu amesema ni lazima ufanye kitu hapo.
Hivi Tale ametorokaje? Unadhani siku akigundua mimi ndo nimemsaliti, unadhani ataniacha salama kweli?
Sidhani. Sidhani kama atagundua. Alafu kingine, wewe ni mtu wa karibu sana kwake. Hivyo hawezi kufanya chochote.
Hivi wewe Tale unamjua kweli? Yule ni mtu anayejali watu wake wa karibu, lakini ukimsaliti hanaga msamaha.
Lina, wewe usijali. Mkuu amesema atakulinda. Kwa hiyo kazi yako wewe ni kufanya kitu hicho kimoja tu, ni kusikiliza anachokisema yeye na kufuata anachokitaka kutoka kwako. Sawa?
Hapana, mi naona bora nijitoe kwenye huu mchongo, maana naona kifo changu kabisa. Tale si mtu wa kuchukulia kama mnavyomchukulia nyinyi.
Vipi tena mpenzi?
Kevin, mbona pesa nyingi kiasi hicho?
Pesa nyingi mpenzi, umesahau makubaliano yetu eh?
Nakumbuka tena vizuri sana. Lakini sasa mpenzi wangu, hiyo pesa ni nyingi sana, siwezi kukupatia kwa sasa.
Sikulazimishi kunipatia pesa, lakini kumbuka mipango yako yote ninayo mimi, matukio yako yote ninayo mimi. Sasa maamuzi ni ya kwako.
Kevin, ya nini yote hayo? Na hauoni kwamba hii sehemu sio ya kuongelea hayo?
Hayo yote unanilazimisha niyaongee hapa. Nipe pesa, shida yangu ni pesa. Si umenielewa?
Kevin, tulia. Nafahamu tumefanya mengi na bado kuna mengi ya kufanya.
Pesa kwanza, hayo mambo mengine tutayaongea baadaye.
Kevin, Kevin, Kevin!
Ona, unatuchanganya Lina, sawa?
Uko na sisi hapa. Na sisi tuko pamoja na wewe. Kwa hiyo hawezi kukuzuru. Au wewe hutaki pesa?
Pesa nataka, lakini
Alafu kuna kitu kimoja nimekumbuka. Tale hakutoroka mwenyewe pale. Kuna mwanamke ambaye alimsaidia kutoroka pale. Na huyo mwanamke alikuwa amevaa barakoa.
Mwanamke?
Na wote hao tunawatafuta. Na mkuu amesema kama tusipowapata tusirudi, ama tufie huko huko. Kwa hiyo tuna chaguo moja tu. Tunataka tufanye kila aina ya njia tuweze kuwapata. Sawa Lina?
Poa. Nitafanya hiyo kazi.
Safi sana. Maamuzi mazuri haya. Yamenifurahisha. Hatuna cha kupoteza sasa.
Mtu yeye tatu hii hapa.
Oa, tunasubiri nini sasa? Oa, faster mwanangu.
Umesema umefika wapi? Sawa, njoo sasa na hiyo barabara uje hapa, kuna bango limeandikwa Mlenda Pharmacy.